Kusikia na shuhuda zangu zile japo kwa kifupi, ya kutaka kukuelewesha ujue zaidi kwamba Bwana anaweza. Ufalme wake ukishuka na kuanza kutawala, falme zote zingine zinanyamaza, zinasalenda, hazina nguvu tena. Hivyo na uwezo ukakanyaga popote, hakuna kitakachokudhuru. Maadui watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Utalala, utaamka. Wanaposema panatisha, utasema panawezekana. Amen. Hallelujah. Wanaposema unafilisika, unasema nitatajirika. Jina la Bwana litukuzwe. Asante mtumishi wa Mungu. Na pia kwa ninyi ambao mkuwepo jana, nizungumza maneno kwamba mnaye mchungaji mzuri, mnaye mama mchungaji mzuri, mwastahili kujivunia. Amen. Nini utawala au tunamaanisha mamlaka? Kwa sababu hakuna ufalme usiokuwa na mfalme. Kwa Kiingereza tunasema the kingdom is about reign, authority, power and jurisdiction. Amen. Kila mfalme anakuwa na eneo lake anamoishia, nguvu zake zimeishia mule, ana mamlaka mule, chochote anachokitamka kinatokea. Na ndio maana neno king au mfalme ni tofauti na uongozi ule mwingine wote. Liko juu hata kuliko wabunge, liko juu hata kuliko rais. Amen. Kwa sababu kuna wakati rais anapotaka kuamua jambo, anaweza, kuna mambo fulani anatakiwa kae na baraza la mawaziri, si ndio? Waseme tumekubaliana hili. Lakini mfalme hakai, hana mtu wa kukaa naye. Haleluya. Yeye hana mtu wa kukaa naye. Hata nchi zinazoongozwa na making, mnajua bado kuna nchi zinaongozwa na making. Amen. Yeye akilala tu, jambo linalokuja akiwaza, kesho atatoa tu amri, nimeamua kuwe hili na hili na hili, linatokea. Ni ufalme wa kipekee. Na nishazungumza kwamba aliweka mifumo, sema mifumo. Kuna system zilizowekwa ambazo ukifanya hiki kinachotokea ni hiki. Ni kweli sio kweli? Ukifanya hiki unabarikiwa. Ukitaka kubarikiwa fanya 1 2 3. Ukifanya 1 2 3 utalaaniwa. Ukifanya 2 1 3 shetani atakufanya nini? Atakuonea. Ukifanya 1 2 3 shetani atakuogopa. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja. Hebu sema amina yenye nguvu. Kaa tayari, hutapoteza kitu. Unajua pastor, kila kitu ambacho nikikufundisha kuanzia Jumatano mpaka Jumapili nafundisha vyote. Hakikosi vinavyofanya nini? Mtu mmoja seme. Nitaelezea vitu vinavyoweza vikakusababisha wewe katika maisha yako, ndoa yako, kazi zako au maisha kwa ujumla, utawala wa Bwana usifanye nini? Usifanye nini? Usitawale, usichukue nafasi.